Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule amewataka wafanyabiashara wote pamoja na wananchi wanaoendelea kutumia mifuko iliyopigwa marufuku ya plastiki kuacha na kuiteketeza ifikapo Mei Mosi mwaka huu. Kinyume chake, atakayebainika kuwa nayo atakabiliwa na faini isiyopungua milioni 2 au kifungo cha miaka 2 ama vyote kwa pamoja. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Bwana Saad ametoa angalizo hilo wakati akizungumza na wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na watendaji kata, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la Waziri wa Muungano na Mazingira Selemani Jafo, ambaye aliwaagiza wakuu wa mikoa yote nchini kutekeleza agizo hilo katika kipindi cha mwezi mmoja.
Siku kama 10 hivi, 11 tu, ya wale wote wenye mifuko, iwe nyumbani, iwe sehemu pale ya store, iwe sehemu yoyote ile, uweke utaratibu wa kuiangamiza na kuimaliza kabisa hiyo mifuko. Na itakapofika tarehe 1 mwezi wa 5 tusikute mifuko yoyote ya plastiki ambayo inayokatazwa na TBS ikaenda sokoni, ikaenda maeneo yoyote ile. Tutahakikisha tutasimamia sheria.
Kwa maana utekelezaji huu unakwenda kufanyika kwenye mitaa yetu 106 na kwenye kata zetu zote 20 pamoja na kwenye masoko. Mifuko mbadala iliyopendekezwa inafahamika. Ipo ya karatasi na ile mingine ambayo ina karatasi ni plastiki ngumu, sio ile plastiki laini. Kwa hiyo yule ambaye atakutwa na ile mifuko anaitumia, faini yake imeelezwa kabisa. Faini yake inaanzia ni shilingi milioni 2. Sasa kwa nini uingie kwenye hasara ya milioni 2? Faini ni milioni 2 pamoja na kifungo.
Aidha, Bwana Saad pia akawataka watendaji wa mitaa kuchukua hatua kwa wale wote wanaopiga muziki au kelele kupita kiasi nyakati za usiku katika makazi ya wananchi.
Tuwezi tukamwacha mtu mmoja anapiga kelele hapa, anapiga kelele mtaa mzima, wanapiga kelele kwenye maeneo haya kiasi kwamba kila mtu anaona ni chukizo. Haiwezekani hata kidogo. Lazima tuchukue hatua, na hatua yetu tuchukue kuanzia kule kwenye mitaa.
Niwaombe tu wafanyabiashara ambao mnafanya biashara za mabaa, mnafanya biashara za kwenye kumbi za sherehe, tuhakikishe kwamba tunafuata sheria kwanza kwa muda na wakati ambao mmeelekezwa, lakini pia kwa kutumia maelekezo ya sauti ambayo pia yameelekezwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mkurugenzi.